Wanamazingira wamekosoa kuondolewa kwa muda wa miaka 6 wa ukataji miti na serikali, wakisema itarudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana katika uhifadhi wa mazingira. Rais wa Kenya William Ruto siku ya Jumapili akiwa katika hafla ya kanisa kaunti ya Nakuru aliondoa marufuku ya ukataji miti kwa sababu miti iliyokomaa ilikuwa ikioza msituni ili hali inaweza kuvunwa na mengine kupandwa. Hata hivyo, wanamazingira walisema hatua ya serikali itaweka msitu wa nchi hatarini kwani agizo hilo linaweza kutumika vibaya. Waliiomba serikali kubadilisha agizo lake kwani ukataji wa miti utaharibu mfumo wa ikolojia.
Mheshimiwa Rais William Ruto alitoa hoja ya kuwa ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa kuwa watu wasikate miti iliondolewa kwa sababu watu wafanye biashara. Na sisi kama kikundi cha Clean Mombasa CBO ambao ni wana mazingira wa kujitolea, tujaandikwa kazi na mtu, ni watu ambao tumekuwa tukihamasisha umma, tunahamasisha hata serikali na mashirika ya umma na mashirika ya serikali umuhimu wa mazingira na umuhimu wa kupanda miti, na pia tunazungumzia mambo ya climate change, vile mambo yamebadilika, na ni sababu katika Kenya yetu ile tunaita misitu yetu tuliikata mpaka ikafikia kiwango ambacho kinaleta athari kubwa katika mazingira yetu. Inatakikana misitu yetu isiwe chini ya asilimia 10 au 15, lakini ilishuka ikafika mpaka 5, na ilikuwa sasa imeanza kupanda hivi watu walivyokuwa wameacha kukata miti na pia wameanza kupanda miti.
Wanamazingira hao walimshukuru rais kwa kuwa mstari wa mbele kutetea uhifadhi wa mazingira, nishati ya kijani na mabadiliko ya tabia nchi tangu aingie madarakani. Daktari Muigai alisema Ruto anaonekana kama bingwa wa nishati ya kijani, lakini agizo lake la kuondoa ukataji miti litadhoofisha sifa yake na huenda likakatisha tamaa ya Wakenya kuhifadhi mazingira.
Na pia tunamshukuru Rais His Excellency William Ruto, manake kutoka achukue hatamu katika mikutano yote ya kidunia, yeye amekuwa akichangia sana mambo ya mazingira na mambo ya green energy na mambo ya climate change, na akasema ni lazima tuongeze miti, yani ile forest cover, na akashangiliwa sana duniani. Kwa wakati huu rais wetu anaonekana kama ni champion wa green energy, na ikiwa sasa atatoa tamko kama hili, na hapa mwezi wa Septemba pia kutakuwa na mkutano mkubwa hapa Nairobi wa mazingira, atakuwa na hali ngumu ya kuzungumzia. Je, atasemaje tunapanda miti na huku tunaikata? Itakuwa ni changamoto kwake.
Aliongeza kuwa wafanyabiashara watatumia fursa ya kuondolewa kwa marufuku hiyo kufanya biashara na kujinufaisha wenyewe kwa gharama ya mazingira. Kuondolewa kwa marufuku hiyo kunakuja wakati huu serikali ikiendelea na mpango wake wa kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ili kuongeza miti nchini. Marufuku hayo yalikuwa yamewekwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018.